That is the order of the world. That is how the world sees things. Hivyo ndivyo ambavyo ulimwengu unavyoona mambo ya wokovu. Wokovu ni ujinga kwa wale wanapotea, lakini kwa sisi ambao tunaamini, it is the power of God that works out salvation. Inatuokoa na uovu, inatuokoa na dhambi, inatuokoa na mateso, inatuokoa na laana. Haleluya! Imagine kama wewe ungeokoka wakati uliokoka, sasa hii ungekuwa wapi? Sasa hii ungekuwa wapi? Wengine wangekuwa mapengo, meno imetoka tena hii ya mbele. Wengine wangekuwa chongo, hawana jicho moja, kilichonoa na huko kaja maindo kakoro maindo makiruma makiruma ito. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wengine wangekuwa viwete, amevunjikia miguu na kule wakienda starehe outing za kishetani. But God has preserved you and me. We are supposed to thank him. Tunafaa tumshukuru, tunafaa tumwishie, tunafaa tumpende na tusisukumiwe mambo ya Mungu. Wenyewe tujisukumie. The faith which is inside of us, let it push us to weeping and worshiping God. The faith in a woman push him to go before the feet of Jesus Christ and even to weep and to wipe the feet of Jesus with the hair. Tuwe na msukumo wa ndani ambao unatusukumia kumtafuta Mungu na kumwabudu Mungu. Tusio watu wa kusukumiwa shughuli na mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba walipoona vile ambavyo huu mama mwenye dhambi amefanya, wakaanza kulalamika. Na mwenye sherehe ndiye alikuwa wa kwanza kulalamika ndani yake. Mimi nimekupea chakula, nimekuitia nyama, nimekuitia pilau, nimekuitia chapati, lakini huyu anakuguzaguza, hakuna kitu anakupatia na ni mwenye dhambi. Mbona haunitambui? Mbona unatambua huyu? Mbona unamheshimu huyu? Kwa nini hujamkemea? Kwa nini hujamfukuza? That is the way of the world. Wanalalamika, wananung'unika, wanakutilia mashtaka, wanakushtaki every now and then because of what you are doing. Lakini one thing is clear and one thing is perfect. Tutatafuta Mungu mpaka Mungu aonekane. Tutamtafuta Mungu by all means mpaka huyu Mungu aonekane, because he is there. Seek me. Anasema ya kwamba nitafuteni maadamu ninapatikana, liitieni jina langu maana niko karibu na nyinyi. Seek me while I am found. Call upon my name. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us be strong tunapofika ni mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapata kwamba mama huyu alifanya ibada, akafanya ibada, na hizi vitu zote akifanya alikuwa mwenye dhambi, akilia alikuwa mwenye dhambi. Kama machozi ya mwenye dhambi ilizungumza kwa ajili yake, how much more shall the tears of a righteous person? Kama machozi ya mwenye dhambi iliongea, na je, machozi ya mwenye haki kama wewe na kama mimi itazungumza kwa sauti ya juu kiwango gani? Machozi ya mwenye dhambi, alikuwa mwenye dhambi, alikuwa mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini machozi yake ikaongea. Biblia inasema ya kwamba akatoa manukato yaliyo ya dhamana, akapaka miguu ya Yesu Kristo mpaka harufu nzuri ikajaa ile nyumba. The kind of worship she gave to Jesus ilisababisha kila mtu ajue ya kwamba there is a woman in our midst ambaye amefanya kitu ambayo ni ya kipekee, something unique. Bwana Yesu asifiwe sana. Remember all what she is doing. She is still a sinner. But ndani yake amepata imani, amepokea imani na ameamua kuacha dhambi, ameamua kuacha uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitoe ibada zetu mbele za Mungu na bado uovu ambao tunafanya tuna mpango wa kurudia baadaye. No. Maandiko yanasema kwamba as a dog returns back to its vomit. Tusirudie matapiko, uovu na ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama huyu alikuwa na nia ya kutoka na kuacha maisha yake ambayo ni ya uovu na dhambi. Akampaka Yesu Kristo mafuta ambayo ni ya thamani. Yesu anasema nini? Ewe Simoni, nilipokuja kwako Hata maji ya kunawa miguu yangu haukunipea. Mama huyu ameniosha miguu yangu na machozi yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo chini ile kitu ya maana inasema nini? Dhambi zake ambazo ni nyingi. Kumbuka Simoni pia alikuwa mwenye dhambi, alikuwa mtu wa mataifa. Dhambi zake zilizokuwa nyingi hakika zimesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana.